Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako ni mimi Fatma Hassan, karibu. Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto amesisitiza kuwa Kenya itaendeleza umoja na ushirikiano na Tanzania na kusisitiza kuwa nchi hizo mbili hazina uadui zaidi ya kupambana na umasikini, ukosefu wa ajira na kuwaletea watu wao maendeleo kwa kutumia vyema rasilimali za ndani. Rais Ruto ameyasema hayo leo alipokuwa akihutubia Bunge la Tanzania jijini Dodoma. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Mara baada ya Mheshimiwa Ruto kuwasili katika viunga vya Bunge na kupokelewa, alipata nafasi ya kuhutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuainisha maadui ambao nchi zote mbili zinapaswa kupigana nao, ikiwemo masikini, jambo linalowezekana kutokana na hatua ya kimaendeleo inayopigwa.
Ndugu wa Tanzania, wa Kenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo. Kenya and Tanzania are deeply interdependent. Our bilateral trade reached approximately $860 million in 2025, and we are on course to hitting $1 billion this year, a reflection of growing opportunity.
Aidha, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa kutumia rasilimali za ndani kwa manufaa ya watu wao, huku akiweka wazi sababu za kiwanda cha kusafisha mafuta kujengwa Tanga.
Na mawazo yangu ilikuwa ni kwamba we must use ile rasilimali tuko nayo hapa katika bara letu la East Africa. Lazima tusitumie kwa industrialization ituzalishie nafasi za ajira, isituzalishie mali ama iongeze dhamana kwa yale mambo tuliyo nayo na itutafutie utajiri. Tukapendekeza ya kwamba tukiungana Uganda, Tanzania na Kenya tunaweza kujenga refinery, ndio tuhakikishe ya kwamba ile mafuta tunairefine hapa kwetu, pesa inabaki hapa kwetu, nafasi za ajira inabaki hapa kwetu. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Musa Hassan Zungu ametoa wito kwa nchi zote mbili kulinda na kuenzi amani ili maendeleo yaweze kupatikana.
Bila amani haya hatuwezi kuyafanya. Mataifa yetu lazima asimame kwenye amani. Alivyoingia madarakani mara ya kwanza, Rais Samia Daktari alijua mafanikio yake kuwe na amani na umoja kwenye taifa letu.
Lazima sisi watu tujitegemee, na kujitegemea ni sisi kufanya kazi kwa pamoja na kuzalisha kwa pamoja. Wakati umefika sasa wa kuanza kutengeneza bidhaa na kuziuza nje ya Afrika Mashariki kama made in East Africa.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel.
Shukrani sana Leonard Mwacha kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ili kuhakikisha Tanzania na Kenya zinakuza uchumi wake ni lazima zishirikiane kwa kila hatua, hususani kwenye masuala ya biashara na uwekezaji. Taarifa zaidi na Beatrice Eric.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika hotuba yake ya kufunga jukwaa la kibiashara kati ya Tanzania na Kenya, ambapo amesema ni vyema ushirikiano mkubwa ukaelekezwa pia kwenye uendelezaji wa miundombinu ya mawasiliano ili kurahisisha ufanyikaji wa biashara na uwekezaji.
Hatuwezi kugawanywa. Tunagawanywa kwa mentality zetu, kwa fikra zetu, tunavyoangaliana, kwa choyo chetu, selfishness, lakini in reality na kwa maumbile ya Mungu Sisi ni wamoja.
Kuhusu upendo na undugu, Rais Samia amesema pamoja na nchi hizi mbili kukubaliana kuimarisha matumizi ya TEHAMA na kutoa fursa kwa vijana kutumia ubunifu walionao, pia ipo haja ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa matumizi ya mitandao ya kijamii.
Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu. Na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hapa. Tusichague Watanzania au Wakenya.
Hafla ya kufunga jukwaa hilo ambalo liliwaleta pamoja wafanyabiashara, makampuni na wawekezaji kutoka pande zote mbili limehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, ambaye ameitaja miradi mikubwa inayosimamiwa na serikali zote mbili kwa ajili ya maendeleo ya watu wa pande mbili.
The people in that space, our investors in the mobile space between Kenya, Tanzania and Uganda, including Rwanda, we should harmonize that space.
Akizungumzia jukwaa hilo la wafanyabiashara, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema ili kuimarisha jukwaa hili na kulifanya liwe endelevu, nchi hizi mbili zimekubaliana kufuata maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi ya kukutana mara kwa mara badala ya kusubiri matukio ya ziara za viongozi wa juu.
Tumekubaliana na wenzetu kutoka serikali ya Jamhuri ya Kenya, lazima tuwe na utaratibu mzuri wa kufanya haya, na role yetu kubwa kama serikali is facilitating business environment. We shall also serve as conveners of our businesses and to catalyze the actions of what has been agreed.
The European Union has got 27 countries. They have the euro. We have 8 countries in the East African communities. We have 8 different currencies. Just imagine what it would be if we all went back down that memory lane, the way our businesses are driving us to think and work together.
Akizungumzia mwenendo wa biashara kati ya nchi hizi mbili, mfanya biashara wa kimataifa wa Tanzania Rostam Aziz amesema mwelekeo wa sasa wa dunia unajumuisha mfumo wa kupambana na si wa kutegemea misaada. Hivyo ushirikiano wa Tanzania na Kenya ni lazima, ikizingatiwa kuwa nchi hizi mbili ni lango la biashara barani Afrika.
Tunao msingi mzuri, kinachohitajika sasa ni kuimarisha kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa tunapaswa kusonga mbele kutoka kwenye biashara ya kawaida kwenda kwenye biashara ya uwekezaji wa pamoja kupitia joint ventures and public private partnerships. PPP isiwe sera tu, iwe ni utekelezaji. Tunachohitaji ni kujenga mfumo mmoja wa kibiashara, yani single commercial system, unaofanya kazi kwa kasi, kwa ufanisi na kwa kiwango kikubwa. This is a shared growth. This is where we move from theory to execution.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mbunge wa jimbo la Welezo visiwani Zanzibar, Asma Ali Mwinyi amewataka vijana hususan wasichana kujikita kutafuta elimu huku wakitambua kuwa elimu ndiyo msingi wa mkombozi wa kila kitu na hakuna maendeleo ya taifa lolote duniani bila watu wake kuwa na elimu. Pia amewasihi wasichana kuacha kujiingiza kwenye matendo ya mahusiano ambayo kwa kiasi kikubwa huharibu na kusitisha harakati zao za kutafuta elimu.
Asma Ali Mwinyi, mbunge wa jimbo la Welezo liliyopo
Tupate taarifa kamili.
Asma Ali Mwinyi, mbunge wa jimbo la Welezo liliyopo kisiwani Unguja, ametoa nasaha hizo wakati akifungua kongamano la kwanza la afya la vyuo vikuu Zanzibar. Kongamano hilo limefanyika chuo cha afya cha Metropolitanian College kiliyopo Kisauni, wilaya Magharibi B.
Na wito wangu kwa vijana ni kwamba tusome. Elimu ni kitu muhimu. Kitu chochote Unaweza mtu akakupa na akaweza akakunyang'anya, au ukawa nacho na akakunyang'anya, lakini elimu ukiwa nayo hakuna atakayeweza kukunyang'anya.
Mtawala wa chuo cha afya Kisauni Habibu Mjaka Hamadi amesema kongamano hilo limeandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu ya umuhimu wa afya kwa wanafunzi na wanajamii katika ustawishaji wa afya bora.
Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tumeona kwa makusudi tuweze kumsaidia kazi hii kwa sababu katika masuala ya afya pamoja na elimu wamefanya jambo kubwa sana katika jamii.
IDT ni ushirika unaolenga kuwaunganisha vijana katika nyanja za maendeleo na utalii. Kupitia kongamano hili tumeungana na Green Health Development Club IPA pamoja na Wizara ya Afya kwa kutambua kuwa kijana hawezi kushiriki kikamilifu katika utalii wala maendeleo ya uchumi ikiwa hana afya imara na akili iliyotulia.
Naamini elimu hii tutaenda kuifanyia kazi kwa vitendo na kuepukana na hizo changamoto pamoja na athari zote zinazotokana na shida za afya ya akili pamoja na ugonjwa wa malaria.
Katika kongamano hilo kulifanyika zoezi la upimaji wa afya ya akili, upimaji wa afya ya mwili na upimaji wa malaria. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante sana Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kusitisha mapigano dhidi ya Ukraine kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 mwezi Mei, ikiwa ni kwa sababu ya kufanya maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 81. Maadhimisho hayo ni kumbukumbu ya ushindi wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti dhidi ya utawala wa zamani wa Kinazi wa Ujerumani katika vita vya pili vya dunia, huku Urusi ikiionya Ukraine kama itakiuka usitishaji huo wa mapigano itakabiliwa na mashambulizi makubwa ya makombora. Kwa upande wake, Ukraine imejibu kwa kutangaza siku yake ya kusitisha vita kuanzia Mei 6, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelikosoa vikali tangazo la Urusi akisema kuwa kusitishwa vita kwa siku moja ilhali kabla ya hapo wanaendelea kuwaua watu, hiyo si haki kabisa, kwani kinachotakiwa ni kusitisha vita kabisa na sio siku moja tu kama ilivyotangaza Urusi. Wakala wa nishati vijijini REA umeanza utekelezaji wa mpango wa kusambaza majiko banifu 200,000 nchini ikiwa ni lengo la kupunguza matumizi ya kuni na mkaa pamoja na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, huku wananchi 12,000 wa mkoa wa Kagera wakitarajiwa kunufaika na mpango huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jacques Joakim kutoka mkoani Kagera.
Akizungumza na waandishi wa habari, mhandisi kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA amesema kuwa jumla ya wananchi 12,000 katika mkoa wa Kagera watanufaika na mpango wa usambazaji wa majiko kwa bei ya ruzuku kwa bei ya shilingi 12,500 ili kuhakikisha wananchi wanaondokana na changamoto hiyo, huku akisema kuwa serikali imetoa asilimia 80 ili wananchi wapate majiko hayo.
Serikali imetoa asilimia takriban 80 mpaka asilimia 80 kwa ajili ya kuilipia hili jiko. Kwa hiyo mwananchi wa mwisho atainunua lile jiko kwa shilingi 12,450. Kwa maana ya kwamba ile asilimia 80 yote imelipwa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini.
Kwa jiko la kienyeji au jiko letu la kawaida ambayo tunatumia manyumbani ya kienyeji, unatumia debe moja kwa wiki kwa mapishi ya familia yako nyumbani. Kwa hili jiko letu debe lile lile moja unatumia mpaka wiki 3. Kwa hiyo utaona tumeokoa kukata mazingira, kukata miti kwa wiki 2 mbele, lakini vile vile imemuokolea hela mwananchi kwa wiki 2 mbele.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Kanali Ramadhani Kido amesema kuwa mradi huo utachangia kupunguza athari za kiafya zinazotokana na matumizi ya kuni na mkaa ambazo zimekuwa zikisababisha magonjwa ya mfumo wa upumuaji hasa kwa wanawake na watoto.
At least ifike maeneo ya huko kwenye halmashauri na vijijini. Emu ikiwa ni kupunguza uharibifu wa mazingira na kuwarahisishia wananchi.
Kupitia hizi effort mnazozifanya mnaingia kwenye eneo muhimu lile la kutunza mazingira.
Na kama tutatunza mazingira, tutakuwa tumesha pambana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo dunia nzima inapambana.
Kutoka mkoani Kagera, Jatius Joakim Chan.
Walimu 150 wa shule za amali waliopatiwa mafunzo nchini India wametakiwa kuhakikisha wanawapatia ujuzi vijana wa Kitanzania katika shule wanazofundisha ambao utawawezesha kuwa wabunifu, wajasiriamali na washindani katika ajira za ndani na nje ya nchi ili kutoa mchango katika maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha anaripoti.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda alipokutana na walimu hao katika viunga vya Bunge na kuongeza kuwa ajenda hiyo itawanufaisha vijana zaidi.
Kwa walimu 150 hawa wametoka India, wametembelea shule mbalimbali, wameangalia vifaa na wameangalia jinsi ambavyo masomo yanafundishwa, waje wawe chachu ya kubadilisha namna ya kufundisha masomo ya amali hapa nchini. Tunapozungumzia tumeenda kwenye ajenda ya vijana sasa hivi, haimaanishi tu ni kuzungumza mdomoni. Tunamaanisha kuwapa ujuzi ambao utawasaidia vijana kujiajiri kirahisi na kuajiriwa na kwenda mahali popote duniani.
Tunategemea walimu hawa nao watakuwa walimu wa wengine ambao bado hawajawahi kwenda. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutakuwa tunaeneza ule ujuzi ambao wamejifunza kwa wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kwenda.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe amewapongeza walimu hao kwa kuiwakilisha vyema Tanzania, huku walimu hao wakiahidi kuyatendea kazi mafunzo hayo.
Tulivyokuwa tunawaaga hapa, tuliwaambia wakabehave kwa sababu wanaenda kuiwakilisha nchi. Wamerejea wote na hatuna kesi yoyote ya misbehavior.
Lakini kubwa zaidi ambalo tumejifunza nchini India ni kuangalia namna gani elimu ambavyo inaenda zaidi katika kujifunza zaidi, namna ambavyo viwanda vinashirikiana pamoja na elimu.
Kwa vitu ambavyo nimevipata kutokea nchini India, hasa nilichokiona ni kwamba wanafunzi wa kule wameweza kufanya vitu vyao kwa mikono zaidi, hands on skills.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Wito umetolewa kwa wananchi wanaofanya ujenzi wa nyumba za makazi au za biashara kuhakikisha wanazingatia kuchukua tahadhari ya kuweka miundombinu inayoweza kurahisisha uokoaji pindi majanga yanapotokea yakiwemo ya moto. Rafuru Kinala anaripoti.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekuwa nyenzo muhimu kwa wananchi pale wanapopata majanga ya moto. Limekuwa likifika kuokoa mali na maisha ya wananchi katika matukio hayo. Akizungumza katika maadhimisho ya wiki ya zimamoto mkoani Singida, mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe akatoa wito kwa wananchi.
Nyumba zetu tuzijenge tukizingatia kwa namna ya pekee tahadhari za moto katika michoro yetu yote katika wilaya yetu ya Singida. Tunapokwenda lazima tuwashirikishe wenzetu wa jeshi la zimamoto ili watupe ushauri muhimu na sahihi kwa namna bora ya kuweka tahadhari.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida, Devota Bigawa, akaeleza umuhimu wa ushirikiano wa jeshi hilo na wananchi.
Ninaamini ushirikiano kati ya wananchi na jeshi la zimamoto na uokoaji utaifanya Singida yetu iwe salama, hasa upande wa matukio ya moto na maokozi. Tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali kesho.
Nao baadhi ya wananchi waliofika katika wiki ya zimamoto wakatoa wito kwa jeshi hilo la zimamoto.
Natoa wito kwa zimamoto wao wanafika kwa wakati ili waweze kuokoa mali zote za umma.
Wito ni kwamba wawe attention kwa sababu wao ndo kazi yao, manake simu ikipigwa wawe active kuitikia, kutoa mwito.
Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Jeshi la Sudani limezishutumu Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu kuhusika katika shambulio la droni lililolenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum siku ya Jumatatu. Msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Asimi Awadhi ameeleza kuwa serikali ya Sudani ina ushahidi wa shambulio hilo na mashambulizi mengine katika majimbo kadhaa yaliyofanywa kutokea uwanja wa ndege wa Bahir Dar nchini Ethiopia na kuhusishwa pia na Falme za Kiarabu.
Kufuatia shambulio hilo la Sudani imemrejesha nyumbani balozi wake nchini Ethiopia, huku taarifa zikisema mpaka sasa hakuna madhara kwa binadamu au majeruhi, ingawa nchi hizo zinazotupiwa lawama hazijazungumzia mara moja shutuma hizo wala kuthibitisha madai hayo. Umoja wa askari wanaume wa jeshi la polisi mkoani Simiyu umetoa msaada wa mahitaji mbalimbali ya shule kwa wanafunzi zaidi ya 600 wenye mahitaji maalum ya kielimu wanaosoma katika shule ya msingi ya Sima A na Sima B zilizopo halmashauri ya mji wa Bariadi, hatua inayolenga kuimarisha mazingira bora ya kujifunzia ili kuchochea ufaulu. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Ed Swebe, ambaye ni mlezi wa umoja huo wa askari wanaume, ndiye ameongoza zoezi hilo la kufanya matendo ya huruma kwenye shule hizo mbili zinazomilikiwa na serikali.
Fanya upembuzi yakinifu, tukagundua zaidi ya watoto 5,000 wanaosoma katika shule hii ambayo imegawanyika katika mkondo A na B wana changamoto ya viatu, wako wana changamoto ya uniform pamoja na mambo mengine. Mmoja huu ambao kimsingi mimi ni mlezi wao, wakaona kuna umuhimu kuja katika shule hii ili iweze kufanya matendo ya huruma kama ambavyo mnaona leo.
Tutapita vile vile kwa watu ambao wenye mahitaji maalum, watoto yatima, wale ambao wamewekwa pamoja kwa kupoteza wazazi, lakini na ndugu zetu wale wenye ulemavu wa ngozi.
Walimu wa shule hizo zilizopatiwa msaada wamelipongeza jeshi la polisi kwa hatua hiyo, ambapo wamedai na kwenda kuongeza ari ya ujifunzaji kwa wanafunzi, huku afisa elimu halmashauri ya mji wa Bariadi Palita Cleophas akitoa wito kwa wadau wengine wa sekta ya elimu kuona umuhimu wa kulikumbuka kundi hilo.
Watoto hawa wengi wenye mazingira haya magumu ambapo hawawezi kupata mahitaji ya shule wamekuwa watoro, na wengine wanaokuja darasani hawafanyi kazi za darasani kwa sababu anajihofia namna alivyo.
Imani mahudhurio yao yatakuwa mazuri, lakini vile vile ule utulivu darasani utakuwa mzuri.
Jamii na wadau mbalimbali mkoa wa Simiyu waendelee kuona haja kusaidia shule kama hizi na hasa watoto wenye mahitaji maalum na ambao wanatoka katika mazingira magumu.
Kutoka hapa shule ya msingi Sima A na Sima B zilizopo halmashauri ya mji wa Bariadi, mimi ni Joseph Ndau na hii ni Channel 10.
Tume ya Taifa ya Mipango imeanza rasmi kutoa mafunzo ya mwongozo wa kitaifa na taratibu za uidhinishaji wa miradi ya maendeleo baada ya kukamilisha maandalizi ya nyenzo muhimu kwa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Taarifa zaidi na Margaret Malisa.
Mafunzo hayo yamefunguliwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango, ambaye pia ni Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, Daktari Tausi Kida. Mafunzo yaliyowahusisha wakurugenzi wa sera na mipango pamoja na wakurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka wizara zote na baadhi ya taasisi za serikali pamoja na ngazi ya halmashauri.
Tumeandaa mpango mkakati wa muda mrefu ambao utaweza kuelekeza jinsi gani ya kufikia maono yote yaliyowekwa katika dira yetu ya taifa, lakini na kuandaa mpango wetu wa muda wa kati wa miaka 5.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Naibu Katibu Mtendaji Tume ya Taifa ya Mipango, Tathmini na Ufuatiliaji, Sostenes Kewe, alieleza umuhimu wa mafunzo hayo katika kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Ni muhimu sana kuwa na nyenzo mbalimbali za kusaidia au kuongoza utekelezaji huo. Moja ya nyenzo kubwa, Katibu Mkuu mgeni rasmi wetu, ni mwongozo wa kitaifa wa uidhinishaji wa miradi ya maendeleo.
Mafunzo hayo ya siku 5 yatahusisha maandalizi bora ya miradi, upangaji wa vipaumbele kwa kuzingatia tathmini ya fedha, utekelezaji madhubuti na uwajibikaji, ufuatiliaji wa taarifa pamoja na matumizi ya mfumo wa e-delivery ili kuhakikisha uendelevu na matokeo ya muda mrefu. Margaret Malisa, Channel 10.
Wananchi na wafanyabiashara wanaounganisha huduma ya umeme kiholela katika makazi na masoko bila kufuata taratibu za kitaalamu wamepewa onyo, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yao kutokana na kusababisha majanga ya moto kwenye makazi na maeneo ya biashara.
Taarifa zaidi na Nelson Munema.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya zimamoto duniani, ambapo amesema kujiunganishia umeme na ujenzi holela umechangia kuzuka kwa moto na kusababisha jeshi la zimamoto na uokoaji kukosa njia ya kuingia na kutoa msaada wa haraka wa kuokoa mali na maisha.
Kuunganisha umeme kiholela kwenye maeneo ya masoko, fremu za biashara na maeneo mengine yote ni kosa la kisheria. Niwaelekeze Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mtakapofanya ukaguzi, mkikuta mtu ameunganisha umeme kiholela, hana taarifa fundi gani ametumika, mchoro uko wapi, kamateni, chukueni hatua.
Siku hiyo huadhimishwa kila tarehe 4 ya mwezi wa 5 ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu, ambapo naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha vifaa vya kisasa jeshi hilo.
Tunashukuru sana kwa kuliwezesha jeshi letu la zimamoto na uokoaji kuwa na vitendea kazi bora na vya kisasa vinavyoweza kuendana na matakwa halisi ya teknolojia ya kisasa katika nchi yetu ya Tanzania.
Siku hii ya zimamoto duniani imeambatana na kauli mbiu inayosema tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali kesho. Kauli mbiu hii imeenda sambamba na maboresho makubwa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Jeshi hilo limetoa pongezi na cheti kwa kituo hiki kwa kutambua mchango wake katika kutoa elimu inayohusiana na majanga na uokoaji. Nelson Munema, Channel 10.
Shukran sana Nelson Munema. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameuhimiza uongozi wa Irani kurudi kwenye meza ya mazungumzo baada ya Iran kuishambulia Umoja wa Falme za Kiarabu na ndege zisizo na rubani. Kupitia mtandao wake wa X, Merz ameandika kwa kusema Iran inatakiwa kuachilia kushika mateka eneo la Mashariki ya Kati na duniani, kwani kuzingirwa kwa mlango bahari wa Hormuz lazima kukome na wala haipaswi kupata silaha za nyuklia wala kuwa na vitisho au kufanya mashambulizi zaidi dhidi ya washirika wao. Merz ameyalaani vikali mashambulizi hayo akisema mshikamano wao uko pamoja na watu wa Umoja wa Falme za Kiarabu na washirika wao katika eneo hilo, huku upande wa Irani ukisema shambulio lao ni lipizo la kisasi la uvamizi wa jeshi wa Marekani. Wakati haya yakiarifiwa, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameionya Marekani dhidi ya mbinu za kijeshi za kukabiliana na mgogoro huku kuhusu mlango bahari wa Hormuz. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi tusitishe hapo kwa upande wa habari za kitaifa na habari za kimataifa, na muda mfupi tutarejea kwa ajili ya habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.